Na moja kwa moja naona niichague iliyoandikwa kwenye gazeti Mwananchi Tanzania toleo la leo.
Sawa.
Hii inasomeka ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi Tanzania: mnyukano wa Msigwa na Sugu wakoleza joto Chadema.
Awe.
Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wa 5. Ni nakala ya gazeti hili hili Mwananchi Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa ndugu zanguni,
Ndio.
Eh.
nawapiga ushuhuda kidogo.
Karibu sana.
Mwenzenu jana Chadema wamenilaza saa 6 za usiku.
Saa 6 usiku.
Kwa nini?
Saa 6 naitafuta saa 7.
Safi.
Juu ya kile kilichotokea Njombe pale.
Mbona tulimaliza mapema sana hilo jambo? Wewe saa 6 za usiku ilikuwaje?
Sana. We mwanasiasa ni mwanasiasa. Haijalishi anatoka chama gani.
Kweli?
Mimi nakwambia chukua, itakusaidia. Yaani jana. Sawa, nipe masaa mawili. Okay, sasa mpigie, ongea na nani? Ah, hamna shida, hamna shida. Sawa sawa.
Sasa hivi.
Ngoja kwanza nizungumze na uongozi wa na kurejea.
Anyway, kwa hiyo ilikuwaje yani? Au unataka kutuambia nini yani?
Ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Wewe zege hajawahi kulala. Koma nao mpaka dakika za mwisho hapa. Sawa sawa.
Ndo vizuri hivyo.
Vimba nao kweli kweli.
Ehe.
Sasa mnyukano wa Msigwa pamoja na Sugu ambao umekoleza joto Chadema ndicho kitu ambacho kinapelekea pia jambo lililotokea pale Njombe liwe halina maelezo yaliyonyooka,
Ndio.
Kwa nini?
kwa sababu inadaiwa hili jambo la Njombe wakianza kulifukua sasa litaharibu uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi wa
Ndio. Kanda.
Okay.
kanda ya Nyasa.
Kwa hiyo tuseme kwamba hilo la Njombe ndo yani ndo limeisha au?
Pamebaki na ukimya.
Oh.
Kuna ukimya, yani kila mtu atake kulizungumza lile.
Yeah.
Wamepisha uchaguzi wa kanda ya Nyasa upite,
Upite.
Baada hapo waendelee.
Warudi.
Tuanze kurudi nyuma tena.
ndicho wanachotaka. Yani kuna mziki wanatuchezesha Chadema na sisi hatupo tayari kuucheza.
Ah.
Tuwaambie hili.
Sawa sawa. Mimi Jumamosi nimeufuatilia ulikuwa ni mdahalo
Ndio.
Ndio
kati ya Sugu na ndugu yangu Msigwa.
Msigwa.
Ilianza saa 3:30 mpaka kama saa 5 hivi.
Ndio.
Yes. Palikuwa ni pamoto, kila mmoja anajaribu kuzungumza yale ambayo anaamini atayafanya endapo atashinda kwenye hiyo nafasi.
Ndio.
Ikaja bwana kwenye eneo la ujenzi wa ofisi.
Ndio.
Na kwenye huo mdahalo pia walikuwepo baadhi ya wadau wa Msigwa, walikuwepo pia wadau wa ndugu yetu Sugu.
Patamu hapo. Sugu ya.
Likaja kwenye eneo la ujenzi wa ofisi. Msigwa anasema yani ofisi sio kipaumbele.
Okay.
Anasema nani huyo?
Msigwa yeye kwake ofisi sio kipaumbele kwa sababu unaweza ukawa una ofisi lakini kama hauna wanachama wenye nguvu bado inawezekana siwe kitu
Okay.
Isiwe na tija.
kizuri, isiwe na tija.
Ndio.
Yeye anachokiangalia zaidi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na nguvu, wanaweza pia kukisemea chama na mambo mengine mazuri ambayo yanahusu chama.
Okay.
Lakini
Wakati Jongo yeye kwenye ya kwake ni moja kati ya vitu alituahidi ni ofisi pale Uyole.
Msugu.
I mean Sugu yeye ndo Jongo huyo.
Sugu ya.
Okay. Sawa sawa.
Ehe, eh.
Sasa yeye anasema
Mm.
kanda ya Nyasa kuwa bila ofisi,
Ndio.
Ndio.
vikao vya chama mnakaa wapi sasa mzungumze, mjadili mipango?
Mmekaa wapi?
Ehe.
Mambo yenu ya siri.
Watu wanamhoji, wewe ulikuwa lakini kwenye chama muda mrefu na ulikuwa na wadhifa wa mbunge, mbona hamna?
Mm.
Akasema hiyo yashapita, tunaangalia
Yaliyopo sasa na yanayojikuja.
yaliyopo sasa hivi, na mimi kama ikitokea nimeshinda, baada ya siku 7 mchakato unaanza.
Ah, mambo hayo.
Anasema Sugu.
Anasema Sugu. Lakini kwa namna ambavyo nilisikiliza, naona kabisa hapa
Ndio. Ndio.
mshindi ni anaonekana tu.
Mshindi anaonekana.
Okay.
Ukisikiliza
Hoja zao.
hoja za msingi, kwa sababu kwa mfano labda unaposema mimi nikiwa mwenyekiti nikishinda nitahakikisha kwamba migogoro labda ya wanachama inaondoka, naleta umoja, naunganisha wanachama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, sawa, basi tuambie kuna migogoro gani? Migogoro ipo. Ipi? Hauna maelezo
Sasa kama nilivyowaambia kwamba mimi jana wajamaa wamenilaza saa 6 kuikamata saa 7.
yaliyojitosheleza.
Pia na mimi kuna mambo niling'amua.
Kama sio na viatu, ndio.
Mambo niliyong'amua ni exclusive kabisa. Wao hawako tayari kuyaweka wazi.
Lakini viongozi wakuu, viongozi wakubwa wa chama taifa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wapo hapa Makambako.
Ndio.
Ndio.
Wako mjini hapa?
Yaani niling'amua. Wewe ukiacha wapo hapa Makambako, nyingine niliyoing'amua, nyie subirieni tu.
Ndio.
Exclusive hii ya kuing'amua hii.
Ndio.
Haijathibitishwa hii. Uchaguzi utafanyika hapa hapa.
Mjini hapa.
Uchaguzi wa kanda hapa hapa.
Ndio.
Kweli?
Chukueni.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.